Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Binamu Lilinitoa Machozi. Ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila zinapotoka, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia kindakindaki. Kumbuka, hapa tutakutana na simulizi zenye maisha, mikasa, usaliti, visasi, mapenzi na kadhalika. Msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Tuende pamoja kwenye simulizi yetu. Tukiwa na furaha sana siku hiyo, kwani tulitembelewa na wageni nyumbani kwetu. Walikuja shangazi pamoja na baba mkubwa. Shangazi alikuja na watoto wake wawili wa kiume, Travis na Brian. Baba mkubwa yeye mtoto wake alikuwa anaitwa Andrea au Andrew. Tulifurahia sana na siku hiyo tulikuwa pamoja na ndugu zangu, tulikula na kucheza pamoja. Baada ya muda kwenda, waliondoka pamoja na wazazi wao. Nilijihisi mpweke sana baada ya wao kuondoka na nilikuwa na furaha sana nilipokuwa nao. Hivyo nilimwambia baba, naomba safari hii nikipata likizo niende kwa shangazi yangu. Baba alifurahi na kucheka, kisha akaniambia,
Usijali, utaenda kipenzi changu. Najua umeona furaha kuwa karibu na ndugu zako, sio?
hakika, kwani nimekuwa mpweke sana hapa, sina mtu wa umri wangu kushare naye kitu chochote kile.
Okay, nimekuelewa kipenzi changu. Kwa usijali, utachagua wewe mwenyewe uende kwa shangazi au kwa baba mkubwa wako.
Kwa sasa nitaanza kwa shangazi kwanza. Mama alikuwa ananisikiliza tu, kisha akaniambia.
Utaenda kama utafanya vizuri kwenye mitihani yako. Ukifanya vibaya, huendi. Nadhani unanijua.
Nilimtazama kwa huruma, kisha nikamwambia, sawa mama. Kisha nilienda chumbani kwangu, nilianza kujisomea kwani nilikuwa najiandaa kwa mitihani. Muda ulienda sana, tuliingia kulala na kulikucha tena siku nyingine. Niliamka na kujiandaa tayari kwenda shule. Nilitoka na baba kwenye gari yake hadi shule, kisha aliniacha na kwenda zake kazini. Baadaye muda wa kutoka ulipofika, dereva wa baba alikuja kunifuata na kunirudisha nyumbani. Tukiwa njiani nilimuuliza dereva wa baba, Kaka Henry, baba leo atawahi kutoka au atachelewa?
Inategemea kama vikao vyao vitaweza kumalizika mapema.
Baada ya pale Henry alinitazama akaona kama siko sawa, ikabidi aniulize.
Vipi, mbona kama hauna amani? Kuna tatizo Bianca?
Hapana, nilikuwa nataka anifundishe, kuna swali moja nataka anipe njia.
Swali gani hilo? Hebu nione.
Nilimpa na kumwambia, ni hilo kaka Henry.
Haya, nipe peni. Hilo swali tu, haina haja kupoteza furaha yako mtoto mzuri.
Nilicheka na kumkumbatia kisha nilimwambia, asante sana kaka Henry, sijui nilikuwa nawaza nini wakati na wewe upo. Henry alicheka na kuniambia.
Usijali.
Alifanya vizuri lile swali na kunipa njia nzuri na rahisi ya kufanya wakati mwingine. Kisha aliwasha gari na tukarudi nyumbani. Alipofika getini alisimama ili nishuke naye aondoke kumfuata baba. Kabla ya kushuka nilimkumbatia tena na kumwambia asante tena. Kisha nilishuka na kuondoka ndani mbio tu. Henry alibaki ametabasamu huku akinitazama kwa jicho fulani vila mahaba. Sikumuona kwa maana nilitoka bila hata kumtazama kwa nyuma. Baada ya siku kadhaa nimemaliza mtihani na baba alinipeleka kwa shangazi yangu. Nilifurahi sana kukutana na ndugu zangu. Walinifurahia pia. Kisha baba yeye aliondoka zake nyumbani. Nikiwa pale nyumbani kwa shangazi siku moja nilikuwa namsaidia dada kuandaa mapishi. Huwa anapenda kujifunza kwani sasa hivi nimeshakuwa mdada mkubwa. Nimeshamaliza kidato cha 4 naenda kidato cha 5 sasa. Kwa hiyo napenda pia kujua na kazi za nyumbani. Nilikuwa nakatakata kitunguu na nyanya. Nikawa natazama vile akiunga mboga. Alikuja shangazi na kuniambia, jamani kipenzi, unataka kujua kupika? Basi usijali. Nitakuwa namwambia dada awe anakufundisha. Sawa shangazi. Nilimjibu hivyo kisha nilitoka na kwenda zangu kuoga. Nikabadili nguo kisha tulikaa na kula chakula pamoja. Kisha tulipomaliza tulikaa pamoja mimi na kaka zangu. Tulikuwa tunataniana na kucheka pale. Tulikuwa na amani. Shangazi alipotuona akaanza kumtania Travis. Alimwambia tu,
Na kuona Travis uko na binamu yako, unamjali sana.
Travis ni kaka mkubwa ambaye yupo chuo sasa. Alikuwa ananipenda mno na ananijali sana. Alijibu tu.
Hakika mama, nipo na binamu yangu kipenzi.
Nilimtazama na kuona aibu nikainama chini, kisha nilianza kucheka. Travis aliniinua uso na kuniambia.
Unapenda sana kucheka na unapendeza mno ukicheka.
Nilizidi kuona aibu na kugeuka nyuma huku nikicheka. Baada ya muda nilikuwa nimechoka, kwa nilienda chumbani kupumzika.
Nilijipumzisha kitandani kwa muda kidogo, ilikuwa ni mida ya mchana hivi kama saa 7. Nilipokuwa nimejipumzisha nilihisi kuna mtu anaingia chumbani kwangu, lakini nilitulia tu kwa kuwa nimeshazoea kuwa shangazi hupenda kuja chumbani kwangu kunitazama nikiwa nimepumzika. Na hata ikiwa usiku anakuja kunitazama kama nimelala vibaya. Alikuja yule mtu na kuanza kukaa karibu ya kitanda changu, kisha alianza kunipapasa kichwani na mgongoni. Nilishtuka kwa maana mkono ulikuwa laini na wenye joto. Nilihisi msisimko mwilini mwangu. Niligeuza shingo taratibu na kumtazama ni nani. Nilishtuka na nikainuka haraka haraka nilipomwona na nikamuuliza, "Unafanya nini hapa Travis?" Kaka Travis alinitazama na kuniambia,
Bianca, nitazame machoni kisha uniambie unaona nini.
Nilimtazama lakini nilikuwa naogopa, yaani naona aibu kumtazama, kwani kuna kitu nilikuwa nakiona ndani ya macho ya Travis. Lakini nilijikaza na kumwambia tu, "Kaka Travis, naomba uondoke chumbani kwangu tafadhali." Alinishika mkono na kuniambia,
"Usinikwepe, nitazame machoni, alafu niambie unaona nini machoni mwangu."
"Hapana, sioni kitu Travis. Aya, nenda." Niliinuka na kusimama wakati naongea hayo. Travis pia aliinuka na kunisogelea karibu zaidi hadi akaushika mkono wangu na kuuweka kwenye kifua chake upande wa kushoto. Aliniuliza,
"Unaona mapigo ya moyo wangu yanavyodunda? Nitazame machoni. Macho yanaongea Bianca."
Nilikuwa naogopa mno kwani nilikuwa nikitetemeka hadi na mimi mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda sambamba na ya Travis. Nilimtazama machoni, yalikuwa yanaongea kabisa. Travis ananiambia,
"Bianca, huoni macho yangu yanasema nini? Bianca, ni upendo mkubwa, upendo wa dhati kutoka moyoni mwangu. Hauongopi hata kidogo. Mapigo ya moyo yamepoteza ujasiri, moyo unakimbia kasi, hasa pale nikiwa mbele yako Bianca."
Nilitaka kuongea lakini Travis alinyanyua mkono na kunizuia nisiseme kitu. Kisha akaniambia,
"Najua kuwa mimi ni kaka, lakini sio kaka yako wa tumbo moja au baba mmoja Bianca. Mimi ni binamu yako, naruhusiwa kukupenda na ndio maana nimepata nguvu na ujasiri kuja mbele yako kukwambia nakupenda mwenzio, nakupenda mtoto mzuri Bianca."
Nilimjibu, "Lakini Travis, kwanza mimi sijui hayo mambo, kwa hiyo tafadhali niache, usinipe wakati mgumu na kuomba, ondoka Travis." Travis alinitazama kwa huruma kisha aliamua kuondoka. Nilipoona katoka nilienda kuubana mlango. Nilikaa na kuanza kumfikiria kaka Travis, leo amekuwaje kwani? Mbona siku zote amekuwa akiniheshimu sana, kwa nini leo imekuwa hivi? Nilijiuliza sana kiukweli na nikakosa majibu. Niliona hata usingizi unakatika, nikainuka na kufungua mlango, nikaenda garden kupata hewa safi. Nilikaa hapo kwa muda kidogo nikiwa najiuliza tu kwa nini amekuwa hivyo. Baada ya muda nilimwona Travis kwa mbali dirishani kwake, alikuwa ananitazama. Niliamua kumpa mgongo kwa maana nilikuwa na wakati mgumu sana. Baadaye niliona niingie tu chumbani. Nilikaa chumbani hadi muda wa kula chakula cha jioni ulifika. Nilitoka na kwenda sebuleni kupata chakula cha usiku. Tulikula hapo wote kwa pamoja, ila jicho la Travis muda wote alikuwa ananitazama mimi tu, mpaka nilikuwa naona aibu muda wote. Nilishiba kabla ya muda. Nikainuka na kwenda chumbani kupumzika. Nilifunga mlango wangu. Muda ulienda, watoto walikuwa tayari wameshaenda vyumbani kwao, hadi wadada wote walishaenda kupumzika. Nikiwa chumbani kwangu nilipokea message kutoka kwa kaka Travis. Aliomba kuonana na mimi, anahitaji kuzungumza na mimi. Nilijaribu kukataa ila aliniambia,
"Bianca, tafadhali nakuomba sana."
Ilibidi nitoke, aliniambia tukutane maeneo ya nyuma kwenye bembea huko. Nilitoka na kwenda kumsikiliza anasemaje nikiwa pale nimekaa. Alikuja Travis na kunikandamiza ukutani. Alianza kunionya romance huku akiwa kanishika mikono yangu yote juu. Nilikosa kujitetea, niliganda kama vile ndo naogopa risasi. Alininyonya sana shingoni, mdomoni, mabusu mengi mengi. Nilijikuta nimeishiwa nguvu tu, nimetulia, hata fujo sikuleta. Alijua kunitia ashki Travis hatari. Nilikuwa natamani aendelee, ila niliogopa kumwambia kuwa aendelee, kwa maana nilikuwa naona haya kusema, ila nilitulia kwa kuwa kulikuwa na giza pale. Alininyonya akashuka zaidi kifuani, vile vichuchu vilikuwa vimesimama kama embe. Alishika kwa raha na kuzinyonya, nilitulia kama nanyolewa. Alininyonya hatari, kisha alikuwa anashuka chini kunivua kachupi kangu. Nikamzuia, akanambia tu,
"Usiogope."
Aliniambia kuwa anatetemeka kwa hamu. Nilimwonea huruma kwa hali aliyokuwa nayo, alikuwa sio kawaida. Aliingiza kidole chake chini kwangu, kilipenya taratibu, kisha alikuwa anakizungusha taratibu.
Nilikuwa naogopa vibaya mno, jasho lilikuwa linanitoka, hamu kibao. Alijua kunifanya nikojoe kwa kidole chake tu, huku nikiminya kwa nguvu mkononi maeneo ya mabega. Hakujali kabisa, yeye pia alisikia raha mno hadi alipizi kwa staili hiyo tu. Baada ya hapo alitoa kitambaa na kunifuta, kisha alinikumbatia kwa nguvu na kuniambia asante. Huku akiwa bado kanikumbatia nilijisikia hasira. Nilitoka hapo kifuani na kukimbia chumbani huku nikiwa nalia. Nililia kwa muda, kisha nilitulia. Travis alinitumia message akaniambia,
Huna haja ya kujisikia vibaya hata kidogo, nakupenda sana.
Nilikaa kimya, sikujibu message kwani nilikuwa nimechukia sana kwa kitendo alichokifanya. Travis aliamua kuja chumbani kwangu, akagonga mlango. Nilijifuta machozi na kuinuka nikafungua mlango nikijua labda atakuwa shangazi. Kumbe alikuwa Travis. Baada ya kuona simjibu message aliamua kuja. Nilipomuona nikawa nataka kufunga mlango, aliuwahi na kuusukuma kisha aliingia ndani. Alikuja na kunikumbatia kwa nguvu huku akiniambia,
Bianca wangu nakupenda, usinifanyie hivi tafadhali.
Travis, naomba acha basi, wewe ni kaka yangu tafadhali.
Bianca, wewe ndio chaguo langu, haijalishi nakuambia nakupenda maisha yangu yote. Nipe nafasi nikuonyeshe upendo wangu wa dhati kwako.
Naomba niache tafadhali Travis.
Sikuachi, na leo nitalala na wewe hapa. Nataka nikukumbatie hadi asubuhi.
Nilichoka, nilishindwa hata kujibu. Nikapanda kitandani nikalala. Travis pia alifunga mlango na kuvua suruali yake na kuingia kitandani kwangu. Alinikumbatia kwa nyuma. Nilianza kupata hisia tofauti kabisa, hisia nzuri sana. Upendo mkubwa uliniingia moyoni. Nilikuwa sitaki kumkosa kabisa Travis muda wote, nimuone akiondoka napata tabu, natamani arudi haraka. Sikutaka ajue kabisa nilikuwa napitia kitu gani juu yake. Muda wa mimi kurudi nyumbani ulifika na siku nilikuwa najiandaa kesho asubuhi natakiwa niende nyumbani. Usiku ule nilikuwa kama niliona siku fupi sana. Nilitamani nifanye kila kitu kwa siku moja. Nilitamani siku hiyo igande, kwani Travis alikuwa katoka akachelewa kurudi. Aliporudi nilikuwa niko chumbani kwangu tayari kwa kulala, lakini nilikuwa nachungulia tu nje nikimtazama kama karudi. Nilipomuona moyo ulifurahia sana. Nilitamani nimkimbilie na kumkumbatia, nimwambie Travis, tafadhali njoo chumbani kwangu. Nawezaje kumwambia sasa? Nilibaki nikizunguka zunguka chumbani kwangu, sikuwa na cha kufanya. Nilikuwa najiuliza tu, sijui nimtumie message au nitaonekana rahisi sana. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa muda wote, sikukaa kabisa, nilikuwa nazunguka. Ghafla niliona mlango wa chumbani kwangu unafunguliwa, nikageuka na kutazama nani anafungua. Kuingia alikuwa ni Travis mwenyewe. Nilimkimbilia na kumkumbatia, hata alishindwa kuamini. Alibaki ameshangaa, nikamkumbatia na kumbusu shingoni na kumwambia, Travis, kesho naondoka nyumbani. Alinijibu kwa unyonge sana,
Najua Bianca, mama kaniambia.
Sasa nitawezaje mimi kukaa mbali na wewe? Nitawezaje Travis? Niliongea huku machozi yakiwa yananitoka.
Hausafiri kipenzi, upo hapa hapa, hivyo niachie mimi hilo swala.
Nilimuitikia sawa, kisha Travis akaniuliza,
Bianca, unanihitaji katika maisha yako?
Travis, nakuhitaji sana maishani mwangu, kwa maana nakupenda sana kutoka moyoni, nakupenda mno. Travis alinishika vizuri usoni huku chozi lake likiwa linatoka, akaniambia,
Bianca wangu, nakupenda kuliko kitu chochote. Tafadhali usije ukaenda mbali na mimi.
Travis alianza kunibusu mdomoni, alininyonya hatari kwa madaa, alizinyonya lipsi zangu vizuri sana. Na mimi nilianza kuonyesha ushirikiano kwa kumshika vizuri na kumnyonya. Ilikuwa ni raha sana. Kisha alinishika kiuno vizuri na kuupandisha mkono wake taratibu hadi kifuani kwa akiendelea na romance. Alipofika kwenye chuchu alizipapasa vizuri sana, alizishika kwa nguvu na kunifanya nizidi kuchanganyikiwa. Kisha aliniweka vizuri kitandani na kunivua blausi yangu. Alianza kuninyonya chuchu taratibu, alizidi kunitia hamu jamani. Nililegea hatari na nilikuwa na hema sana kwa raha. Travis alikuwa anajua kunifanya vizuri. Aliamua kuvua suruali yake na kutoa shati. Alipanda kwa juu na kunibusu mdomoni, kisha akaniweka vizuri miguu na kuanza kuingiza taratibu kwa ananitazama usoni. Nilikuwa na hema na pia nilipatwa na wasiwasi hadi Travis aliniona. Aliniangalia machoni kwa jicho zuri la hisia huku akiniambia,
Bianca, usiogope, sitaki uumie, nitaingiza taratibu, nakupenda.
Nilimwamini na kutulia. Alinisogelea na kunipa romance. Akauzamisha ulimi ndani ya mdomo wangu, kisha alizamisha mashine taratibu. Alikuwa na kiuno chepesi hatari. Nilibaki nimetulia ikiingia na kuitoa bikira yangu yote. Nilitoka na machozi, lakini sikujutia kwa maana nilikuwa tayari nimeshampenda sana. Usiku huo ulikuwa ni mtamu sana. Alipomaliza alininyanyua na kunipeleka bafuni, alinisaidia kunisafisha, kisha alinirudisha kitandani. Nilimkumbatia kwa nguvu nikiwa sitaki hata kumpa nafasi ya kutoka usiku kucha hadi kulikucha. Asubuhi niliamka na kwenda chumbani kwake. Niliogopa, nikajiandaa kisha nikaenda kupata breakfast pamoja. Shangazi akaniambia tu, Bianca kipenzi, kipenzi shangazi yangu, baba akasema anamtuma dereva kuja kukuchukua. Sawa auntie. Shangazi akaniambia tu, tutakumisi sana kwa maana umetuchangamsha sana. Naona hata Travis wangu alikuwa katulia chumbani, zile safari zake za kutokueleweka aliziacha. Wote tulicheka na Travis alijibu, mama bwana, nitaenda wapi mrembo yupo ndani, nje naenda kutafuta nini sasa? Lazima nimlinde. Haya bwana, nitaongea nini mimi sasa ikiwa mtu na binamu yake ndio mko hivyo? Aliongea anti kwa utani, lakini hakuwa anajua nini hadi sasa kinaendelea. Sijui angejua ingekuwaje, maana ndio mahaba sasa yamenikamata. Nampenda hasa pia kaka Travis, na yeye ananipenda mno. Basi bwana, nilienda chumbani kwangu kupaki nguo zangu vizuri, kisha nikiwa chumbani Travis alikuja na kunipa kibox kidogo, akanikumbatia na kuondoka. Muda huo huo niliitwa, dereva alikuwa kafika. Nikabeba begi langu mgongoni na kutoka chumbani. Shangazi alinishika mkono na kunisaidia begi langu hadi kwenye parking. Kisha aliniaga na kuniambia, uje tena kipenzi ukipata likizo. Brian na Travis wameshindwa kukuaga, wanaogopa kuhuzunika kama unaenda mkoani vile. Nilicheka na kumkumbatia shangazi, kisha niliingia kwenye gari na kaka Henry aliwasha gari tukaondoka. Nilikuwa naumia kwa ndani ila sikutaka mtu aone. Nilikuwa mpweke sana hadi Henry alihisi, akaniuliza, mbona huongei Bianca? Una huzuni sio? Nikiwa kimya Henry alielewa, akanipeleka sehemu moja hivyo anauza ice cream, kisha alishuka na kwenda kuninunulia. Aliniletea na kuniambia, poza moyo wako, utakuja tena kuwaona kwa maana likizo tayari imeisha Bianca. Nilipokea na kuanza kulamba. Henry aliwasha gari na kuniambia, haya twende kipenzi cha baba. Nilicheka kusikia hivyo. Aliongea tu ili kunichekesha, maana anajua huwa napenda kucheka. Kisha aliniambia, unajua nini Bianca, ukicheka unapendeza sana, kununa sio fani yako. Henry alikuwa ananitazama kwa mtazamo fulani hivi kama ananipenda. Tulifika nyumbani akaniambia, leo baba atakuletea zawadi nyingi kipenzi cha baba. Nilicheka na kumwambia, kaka Henry niache bana, mimi mwenzako siko sawa, alafu unanitania. Okay sawa. Haya, nikushushie mizigo yako au unasemaje? Naweza nikabeba begi langu na kuingia ndani. Amna shida. Nilimkuta mama karudi mapema. Wow, mwanangu kipenzi umerudi, karibu tena nyumbani. Nilimsalimia na kisha nikaingia chumbani kwangu, nikaweka begi langu, kisha nilikaa kitandani na kutoa kile kiboksi nilichopewa na Travis. Nilifungua, ilikuwa ni pete nzuri sana ya goldi. Nikaivaa kisha nikachukua simu. Nilitaka kumwambia asante nimevaa. Nikakuta picha ya kidole chake na ikavaa pete kama hii ambayo nimevaa mimi. Nilifurahi hadi chozi lilinitoka. Kisha nilipiga picha kidole changu na nikamtumia na yeye. Alinijibu tu, naomba usipoteze. Muda wote ukiwa nayo utanikumbuka mimi. Nimekuweka moyoni mwangu kipenzi changu, usijali. Umeshafika nyumbani? Nimefika tayari mpenzi wangu. Unafanyaje sasa hivi? Nimekaa tu natazama zawadi ulioniletea. Bianca wangu, nipo na wewe na kuomba kuwa na amani, usiogope, sawa? Sawa. Nilimwambia hivyo kisha nikaenda kula. Nitakucheki baadaye. Okay sawa, nakupenda. Nilimuitikia na kupenda pia, kisha nikakata simu na kubadili nguo. Kisha nikaelekea dining kwa ajili ya kupata chakula. Tulikaa mezani na kupata chakula. Wakati tunakula, baba naye alifika. Alikuwa na furaha sana aliponiona. Akaja kunikumbatia na kuniambia, nilikumisi sana mwanangu. Haya, niambie umeniletea nini huko? Nilicheka na kumwambia tu baba, nitanunua nini? Wewe nipe zawadi yangu mimi. Baba alinicheka, akatoa chocolate. Anajua mimi napenda sana chocolate tangu niko mdogo. Haya, hii hapa. Nilipokea na kufurahi sana. Hakika baba, nilikumisi sana.
Njoo tule. Baba alikaa na kunawa mikono kisha tulikula chakula pamoja. Mama naye alikuwa anacheka tu kutuona mimi na baba yangu. Tulikula chakula na kumaliza kisha tulienda vyumbani kulala, kwani muda tayari ulikuwa umeshaenda. Baada ya siku mbili nilianza kwenda shule, kwani nilikuwa tayari kidato cha 5. Niliendelea na shule huko, lakini nilikuwa nawasiliana na kaka Travis kwenye simu. Mapenzi yetu yalikuwa kwenye simu muda sana. Tuliendesha penzi letu hivyo. Siku moja nililala na kuamka usiku, nilimisi sana Travis. Niliamka na kuanza kulia. Kisha nilichukua simu na kumpigia. Alipokea na kuniuliza,
Bianca, mbona usiku hivi, kuna nini mpenzi wangu?
Nimekumisi Travis. Nimekumisi sana mwenzako.
Jamani kipenzi changu, pole, nimekumisi pia, usilie sasa. Nitakuja kukuona kesho jioni, sawa?
Sasa utakujaje? Mama je ataruhusu nitoke au una mpango gani Travis?
Usijali, niachie mimi hilo swala Bianca. Sawa kipenzi, naomba futa machozi ulale, nipo nawe muda wote kipenzi.
Sawa, ila nakukosa sana. Yaani imekuwa muda Travis, acha nilie. Nilimiss kukuhug, kukubusu, kufanya mapenzi na wewe. Huwezi amini, umejua kukamata moyo wangu Travis. Umbali umenifanya nigundue ni jinsi gani nakupenda. Nakuhitaji sana kama pumzi yangu. Yaani namisi vitu vingi sana kwako. Pale unaponitazama unanivuruga mno. Travis, nakuomba nikwambie ukweli, nakupenda.
Travis ndo akaelewa haswa nimedata na penzi lake. Aliniita kwa sauti tamu ya mahaba, tena ya kiume ile ya kunguruma, ambayo sauti hiyo mara nyingi inamvuruga binti yoyote yule. Bianca darling, basi kipenzi, najua hali unayopitia sasa, mimi pia napitia. Ingekuwa karibu ningechomoka hapa haraka sana, ningekuwa nimeshafika hapo, lakini bado nikifika hapo lazima mjomba atajua nipo hapo. Haitawezekana wewe kutoka bila mlinzi kujua. Hivyo amini, mimi pia nakumisi sana. Nipe usiku wa leo tu, kisha kesho nitafanya juu chini, nitakuja nikuibe ili nikakufungie sehemu siku nzima tu wenyewe tu. Hivyo dali, nakuomba ulale. Sawa Bianca, nakupenda sana na usiogope. Kesho lazima nikuone, sawa mami?
Sawa, nilimjibu. Kisha Travis alikata simu na mimi ndo nililala, na ilikuwa ni saa 9 usiku. Hadi panakucha nilikuwa siko vizuri. Nilioga na kisha nilienda kupata breakfast, kisha nilienda chumbani kwangu. Wakati nipo chumbani nilisikia sauti ya kaka Travis kafika. Nilitoka mbio hadi sebleni, nilimkuta anaongea na mama na baba. Nilimkumbatia. Travis alifurahi sana, ila alikuwa anaogopa kuonyesha, akanikumbatia pia na kisha alimwambia baba,
Naomba nitoke na Bianca leo mjomba, nitamrudisha ila mida ya jioni.
Baba hakuweka hata kipingamizi, alijibu,
Wewe tena, haina shida, akiwa mikononi mwako naamini uko sehemu salama kabisa.
Nilimbusu baba kisha nilienda chumbani kwangu kuvaa. Nilivaa skin jeans na shati ya jeans, kisha nilichomekea na nilifunga mkanda kabisa. Kisha nilibeba pochi kidogo. Chini nilivaa raba, nikatoka na kumwambia Travis, nipo tayari.
Haya, nendeni, msije mkachelewa,
baba alisema. Tuliingia kwenye gari ya shangazi. Travis huwa anapenda sana kuitumia. Travis alikuwa anaendesha na mimi nilikaa pembeni yake nikiwa nimemwegemea begani kama kipaka kidogo hivi. Travis alikuwa ananichum kichwani mara kwa mara na kuniambia,
Bianca, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Naomba tuende mbali kidogo na hapa mjini. Unaonaje kipenzi?
Hata ukiniambia tuende mwisho wa dunia sawa tu, ili mradi nibaki na wewe kipenzi.
Usiogope, utakuwa na mimi tu.
Tulienda maeneo ya Bagamoyo kwenye hoteli moja nzuri tu. Travis aliniingiza hapo, aliingiza gari na kupaki, kisha alishuka na kunifungulia mlango wa gari. Kisha alipoloka akanishika mkono na tukaelekea maeneo ya ufukweni. Tulikaa na kuagiza kinywaji, tukawa tunakula, tunakunywa, na hapo nilikuwa amenipakata mguuni kwake. Tukiwa tumekumbatiana, Travis alikuwa ananipapasa chuchu hadi alianza kusimamisha. Hali ilikuwa tete na kile kiubaridi, hata mimi nilishaanza kuhitaji haki yangu. Kwa hiyo Travis aliinuka na kwenda kulipia chumba. Alirudi kunichukua na kwenda moja kwa moja chumbani. Tulipofika tu chumbani, tulikuwa tayari na hali mbaya, shauku kubwa ilikuwa imetujaa. Alinivua shati na kuanza kuninyonya chuchu zangu vizuri akiwa amesimama, na mashine ilikuwa imesimama hadi raha. Hayo yote alianza mlangoni pale tulipokuwa tunaingia. Alinitembezea ulimi kila mahali, nilichizika asikwambie mtu. Alinigeuza akaniweka kifudifudi, kisha alinibembeleza, akanitembezea ulimi mgongoni, alinichum kote, kisha aliniweka staili ya mbuzi kagoma kwenda. Akaweka mashine yake huku akiwa kapiga magoti na huku akiwa kakishika kiuno changu vizuri sana. Nilikuwa natoa migundo ya mahaba tu muda wote. Travis aliniambia,
Asante Bianca, wow, tamu mno.
Alianza kunipa show, nilikuwa natoa sauti tamu hatari. Ah, oh, ah. Asante. Nilikuwa nasema hivyo kunatokwa na machozi ya raha. Acha tu. Travis aliongeza kasi kwa kushika kiuno changu. Na aliongeza kasi baada ya kusikia miguno na sauti. Yaani alikuwa kama vile nyoka pangoni.
Unajua nini Bianca? Uwe ni mtamu mno, unanivuruga.
Aliongea kwa kuwa anaunguruma kwa raha. Nilimjibu tu, asante Travis, unanipatia nipe hivyo hivyo. Ah. Travis alisimamia ukucha, aliunguruma, alingurumisha show. Show ilikuwa kali kwani tulimisiana sana. Hadi anapizi aliunguruma haswa na akiwa kanishika mikono kwa nyuma kama amepanda farasi, anamvuta kamba, ndio alivyokuwa ananilio mimi. Alipomaliza alijilaza pembeni kwa uchovu, akapumzika kama dakika 5 kisha akainuka na kwenda bafuni kuoga. Nilikuwa tayari bafuni najisafisha. Alinikumbatia kwa nyuma na kuniambia,
Bianca, asante mno.
Asante na wewe, maana nilikumisi sana. Hadi nilihisi utakuwa umenisahau, labda umepata mwingine. Travis alinigeuza na kuniangalia usoni, akaniambia,
Hata itoke nini Bianca, wewe upo peke yako na huwezi pata mpinzani hata mmoja. Nakwambia mimi.
Kweli? Unasema kweli Travis? Sitaki kuja kulia mimi kwa maana nakupenda sana. Penzi langu halina hata mipaka. Nikipenda napenda haswa.
Mimi ndo nilianzisha, kwa hiyo usiogope kipenzi changu. Mimi ni wako na wewe ni wangu mimi.
Tulikumbatiana na kisha Travis akaniambia,
Aje andae tuondoke kwa maana muda umeenda, mjomba asije akaogopa.
Niliinuka na kuvaa, kisha nilimshika mkono na alikuwa tayari kashavaa. Tukatoka na kwenda parking lilipo gari. Tuliingia na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Tukiwa njiani nikiwa nimemwegemea Travis. Ikabidi nimwambie, Travis tafadhali usije ukaniacha, kwa maana napata wakati mgumu mno nikikukumbuka sana.
Ni kwa kuwa nilikuwa najiandaa na mitihani ya chuo, ila sasa hivi nimeshamaliza. Ukinihitaji tu nakuja haraka na nitakuwa na wewe kila weekend. Najua utakuwa hauendi shule, si ndio?
Nilifurahi kisha nilimwambia, nitakuwa na furaha sana kwa maana huwezi amini nikiwa mpweke naumia kiasi gani Travis kukukosa. Natamani nipae nitue ndani ulipo nikukumbatie tu kisha niondoke.
Hilo kwa sasa limeisha, nitakuwa huru. Usiwe na shaka, okay kipenzi changu?
Sawa. Tuliondoka na kufika maeneo ya nyumbani nje ya geti. Nikamwambia tu Travis, simama hapa kwanza. Nawezaje kushuka na kuingia ndani kama nilikuwa na dereva kwenye gari? Hebu sogea hapa. Nilimgeuza na kumnyonya romance kwa muda kidogo, kisha nikamwambia, ingiza gari ndani sasa. Hapa sasa naweza kukubali, kwani hivi ndivyo walivyo wapenzi na hivi ndivyo wapenzi wanavyoagana. Travis alicheka na kuingiza gari ndani, alinipeleka mpaka kwenye parking, naye alipotaka kushuka alinivuta na kunisogeza, akanipa hug. Nilitabasamu tu kisha nilimbusu shingoni na baada ya hapo nilishuka na kwenda ndani. Baba na mama walikuwa hapo ndani wanatusubiri. Travis alipoona aliwasalimia tena na kisha akamwambia baba,
Mjomba, naomba niwaache niwahi nyumbani sasa, maana mama asijakawa na wasiwasi, muda umeenda sana. Ni kweli kabisa. Haya, uwe wahi sasa. Natumai Bianca ana furaha kwa maana anapenda sana kutoka. Hivyo leo atakuwa amefurahia sana safari yenu ya leo. Kabisa mjomba, si ndio Bianca? Yani anapenda hivyo.
Aliongea kwa akaniangalia na kunibinyia kijicho. Nilicheka tu na kumjibu, na furaha sana baba, nilifurahia mno.
Kisha Travis aliaga na kuanza kutoka. Baba na mama wote walitoka wakamsindikiza hadi kwenye parking. Aliingia kwenye gari na kuondoka zake, kisha baba na mama walirudi ndani. Nilielekea chumbani kisha nilimtumia message Travis kuomba kuwa awe makini barabarani. Travis aliniambia tu, usihofu kipenzi, nitafika salama kabisa. Nilimjibu, ukifika tafadhali naomba unijulishe, kwa maana nataka nikwambie jinsi ninavyojisikia leo. Travis alinijibu, mimi pia kipenzi changu, nipe dakika 20 tu na nitakuwa chumbani kabisa, maana muda huu shangazi yako atakuwa kashaingia chumbani kwake. Nilimwambia sawa, mimi naenda kula mpaka ufike nitakuwa nimemaliza. Nilikata simu na kwenda kula chakula. Wakati tunakula mama aliniambia,
Umekuwa huru sana sasa hivi. Vipi na masomo yako, je, unafanya vizuri lakini?
Baba aliingilia na kusema,
Namwamini sana mwanangu, si ndio kipenzi?
Hakika baba. Kisha nilikuwa tayari nimeshashiba, niliaga na kisha nilienda chumbani kwangu. Kwa kuwa muda ulikuwa tayari umeenda, niliamua kumpigia simu sasa. Nilipiga sana simu bila mafanikio. Sikuwa nampata, yani kwa lugha nyingine, simu ya Travis ilikuwa haipokelewi. Mambo yameshaanza kuchangamka. Travis kwa nini hapokei simu ya Bianca? Mimi najua hata wewe una maswali pia, lakini majibu ya maswali yako tukutane kwenye sehemu ya pili. Na kukumbusha tu, kama bado hujasubscribe, ni vizuri ukafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Bye. Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Penzi la Binamu. Kama bado haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili basi uwe mwanafamilia kindakindaki, usipitwe na simulizi tamu kutoka hapa. Tuende kwenye mwendelezo wa simulizi yetu. Niliendelea kumtafuta, lakini baada ya muda alipokea na kuniambia,
Samahani sana kipenzi, nilikuwa na mama, tunamjua shangazi yako, na simu nilikuwa nimeiacha chumbani kwangu kipenzi.
Unajua umenipa wasiwasi sana, niliogopa mno.
Usiogope tena mpenzi, samahani kwa kufanya uwe na wasiwasi.
Sawa, aya basi, unajua ni jinsi gani leo nimekuwa na furaha.
Niambie mpenzi wangu.
Yaani siku yangu ilikuwa nzuri tangu nilipokuona tu na wewe. Ulipokuja nyumbani Travis, huwezi amini nilitamani hata nipige kelele nilipokuona.
Sasa mbona ukupige jamani?
Sasa ningewezaje? Na ndani alikuwepo baba na mama.
Hata usiogope, tutapata uhuru wetu ili nikuonyeshe kwa kila mtu jinsi gani nakupenda mpenzi wangu.
Haya mapenzi ya siri hapana, siyataki. Yanafanya mpaka mpenzi wangu yani sijui vipi.
Na mimi najua, kwa maana hadi wewe unakuwa unalia ukinimiss jamani.
Ni kweli, hakika naumia mno nikikumisi. Huwa nahisi kama nimefungiwa kwenye kopo hivi, alafu sipati uhuru. Na kuhitaji sana Travis wangu.
Usihofu, ngoja nitafute support ya penzi letu.
Unajua leo umeninanilio vizuri sana. Yaani muda wote nakukumbuka wewe tu.
Kweli?
Hakika.
Usihofu, nitaongeza maufundi ili uniote kabisa.
Kwanza Travis, naomba nikwambie, sipo tayari kukuacha. Na wewe ikitokea unataka kuniacha au kukata uhusiano wetu, haki sijui itakuwaje.
Usiogope, yani haitotokea, kwa maana mimi na wewe yani hatudhuriani. Kwa kuwa na amani mpenzi wangu.
Sawa, ila angalizo tu nakwambia.
Usijali, hadi nitakapumzika sasa, kesho naenda shule.
Sawa, usiku mwema mpenzi.
Na kwako pia.
Baada ya pale tulilala usingizi. Baada ya muda kupita, Travis akiwa kamaliza chuo na ni mwajiriwa kabisa, na mimi nilikuwa nipo chuo mwaka wa mwisho. Uhusiano wetu ulikuwa unaendelea kwa siri bado. Siku moja Travis mama yake alipoona mwanae mpaka sasa hana mahusiano na binti yoyote, aliamua kumtafuta yeye mwenyewe. Kulikuwa kuna rafiki yake mmoja alikuwa na binti yake, ndo katoka chuo nje ya nchi, yupo Tanzania. Waliongea na rafiki yake shangazi, kisha walikutanisha Travis na huyo binti ili waweze kuzoeana. Travis alikuwa hana kabisa mpango, kwa maana alikuwa ananipenda mimi sana. Siku ya binti alikuja kwa mitego nyumbani kwa kina Travis, alijifanya anamsaidia kazi jikoni. Jiko la kina Travis ni open kitchen, kwa hiyo Travis alikuwa amekaa sebleni na kazi zake. Yule binti akapanda juu ya kistuli, Alikuwa anachukua sufuria juu ya kabati. Aliteleza bahati mbaya na Travis alikimbia mbio kwa ajili ya kumwahi kumdaka. Binti alimkumbatia kwa nguvu Travis, na vile alivyo jamani. Binamu yangu ana bodi nzuri tena ya kiume, kifua kipana, kapande wani, handsome wa nguvu. Travis alimshusha na kumwambia,
Usiogope, uko salama sasa. Hivi unaitwa nani? Na mbona uko hapa? Kwa maana kwa kutazama tu huwezi kuwa mdada wa kazi. Wewe ni binti mzuri mashallah, mweupe, una rangi ya mtume.
naitwa Kalisa,
Aha, nafurahi kukufahamu. Mbona uko hapa kwetu?
nimekuja na mama yangu hapa. Travis akamwona kwa nje shangazi akiwa amekaa na mwanamama mmoja. Kisha yule binti Kalisa akamwambia Travis, uwe ni mkarimu sana, najua unaweza kunizungusha nione maeneo ya kwenu. Travis aliona ni sawa tu, kisha alimkubalia na kisha walizunguka nyumba nzima. Kalisa alifurahi sana siku hiyo, alijua kumganda Travis. Alipokaa Travis ndipo alipokaa Kalisa. Kalisa alikubaliana na mama yake pamoja na shangazi kuhakikisha anauteka moyo wa Travis, kwa maana mpaka sasa hajawahi kumwona na msichana yeyote ile karibu yake. Shangazi alikuwa anaogopa maana Travis hadi sasa kaajiriwa, itakuwaje hana mpenzi? Ndio aliamua kukubaliana na rafiki yake mama Kalisa kuhakikisha kwamba Kalisa anakuwa na Travis. Siku hiyo Kalisa alikuja mapema sana nyumbani kwa kina Travis. Alipofika alienda moja kwa moja chumbani kwa Travis. Alifungua mlango, alimkuta Travis amelala. Ilikuwa ni siku ya weekend hivyo. Alikuwa hana haja kuamka mapema kwa maana alikuwa haendi kazini. Kalisa aliingia kwa Travis. Travis alikuwa kitandani amelala na boksa yake. Kisha alipanda kitandani na kuanza kumpapasa usoni hadi kichwani. Alikuwa anasema, hakika wewe ni mzuri, handsome, navutiwa sana na wewe. Natamani uwe kwenye himaya yangu, nikumiliki mimi, nikupeleke ulimwengu mwingine kabisa, ulimwengu wangu wa mapenzi. Hakika hutotaka kataa kutoka kabisa, kwa maana muda wote utakuwa na mimi tu, hivyo hutojuta kunifahamu. Kumbe yote alikuwa anayaongea na huku anampapasa usoni, Travis alikuwa anayasikia. Travis alimshika mkono Kalisa na kufumbua macho. Kalisa alishtuka na kujifanya anaogopa, kisha akainuka. Travis aliinuka na kumsogelea Kalisa. Alikuwa anarudi nyuma hadi walifika kwenye ukuta, akaganda hapo hapo. Travis alipoona wamefika mwisho, alimsogelea hadi usoni kisha akamshika mkono ukutani. Kalisa ni mfupi, kwa hiyo alikuwa anamtazama Travis kwa kuinua uso. Travis alishusha mkono wake na kumshikashika, akamwambia.
Kalisa, unataka kucheza na mimi sio?
Kalisa alijikaza na kujibu, siwezi kucheza na watu waoga. Uwe Travis na ni muoga, unaogopa wasichana.
Mimi ni muoga, mbona nipo mbele yako sasa na huna uwezo wa kunifanya lolote? Unajificha kwa kurudi nyuma nyuma.
Si ulishtuka tu, sikuogopi, sikuogopi hata kidogo. Wewe una ujasiri wa kumtokea msichana, nawezaje kukuogopa? Travis alimshika kichwa na kumsogelea usoni, waligusanisha pua zao. Kalisa alikuwa na hema sana. Travis akili ilivurugika kwa ule vibe alila kuhema kwake. Alivyokuwa na hema aliona ngoja nimalize, siwezi kudharauliwa na binti kama huyu. Aliufuata mdomo wa Kalisa na kuanza kumla romance. Kalisa alitulia tuli kwa akiwa ameelekeza macho yake kwa raha. Travis alinogewa, akamvua blouse na kuyashika maziwa vizuri. Alianza kuyanyonya, aliponyonya vizuri mno huku Kalisa anaguna kwa raha tu. Ah, Travis, asante. Travis aliona ameshalainika, akamchukua na kumtupa kitandani. Kisha alimnyanyua mguu juu na kisha aliingia katikati na kuzamisha mashine yake taratibu huku akichezea maziwa ya Kalisa. Macho yalikuwa full romantic, alikuwa anamtazama na huku anabinyabinya vijicho. Alimpa show hatari, akamshika kiuno na kuendelea na show. Kalisa alikuwa anapiga, anatoa sauti tamu za mahaba. Travis alijua kumsuuza vizuri hatari. Hadi anakuja kupis, Kalisa naye alikwenda sambamba. Walipomaliza, Travis alimminya kijicho na kumwambia.
Haya, niambie nani muoga hapa? Au kuenjoy ni kufurahisha zaidi?
Kisha Travis aliinuka na kuingia bafuni kuoga. Kalisa alikuwa anaona aibu sasa, kwani imekuwa rahisi sana kufanywa. Alidhani ingechukua muda, hivyo alianza kuona aibu. Travis alipotoka kuoga akamwambia Kalisa.
Haya, nenda kaoge na wewe, maana umechafuka tena.
Kisha Travis alivaa traki na t-shirt, alienda sebuleni kupata breakfast, akamwacha chumbani Kalisa. Kalisa aliinuka kwa aibu na kuingia bafuni kuoga, kisha alitoka na kuvaa nguo zake. Huku dining Travis, Brian, Mama na baba yake walikuwa wamepata breakfast kwa pamoja. Mara Kalisa alikuwa anatoka chumbani kwa Travis, wakamuona wote na aliona aibu sana. Shangazi alipomuona akamuita Kalisa. Kipenzi, kumbe ulikuwepo. Aya, njoo, njoo upate kifungua kinywa pamoja na sisi. Kalisa aliona aibu akawa hana njia, akajibu tu, shangazi, mi niko sawa, naomba niende nyumbani, nitakuja baadaye kidogo maana kuna kitu nilifuata kidogo kwa Travis. Travis alimtazama tu na kumminya kijicho Kalisa. Shangazi alionekana ni mwenye furaha sana, kisha alichukua chakula na kumwongezea Travis na kumwambia, Travis, aya, kula sasa mwanangu. Mjomba alikuwa akiwatazama tu, alielewa kuna kitu kinaendelea. Brian alitabasamu kisha alimtazama Travis. Travis alijibu,
Dogo vipi, mbona nitazama kuna tabasamu? Hamna, kula kaka. Sawa bro.
Wote walijikuta wanacheka. Kuna jambo alikuwa amelielewa. Travis alipomaliza kula chakula akainuka na kwenda chumbani kwake, kisha alichukua simu na kumpigia. Jane alinipigia mimi. Hello mpenzi. Hello.
Vipi, umeamkaje? Uko poa?
Niko poa kabisa. Hofu yangu ni wewe tu mpenzi, nakumisi sana.
Niko poa kabisa. Mi pia nakumisi sana mpenzi. Nataka nitoke kidogo naenda mjini kisha nitakuja mpaka pale tunapokutania. Nataka chakula cha mchana nile na wewe.
Sawa, nitakuwa hapo mapema sana.
Okay, basi baadaye.
Nilimuitikia kisha tulikata simu, tulijiandaa. Yaani nikawa naeka mambo yangu vizuri, nikawa nasubiri muda tu ufike. Travis akiwa chumbani kwake alichukua laptop yake na kuifungua, akafanya kazi zake humo kidogo, kisha alivaa na kisha akachukua begi lake la laptop na kuiweka. Akalibeba hilo begi lenye laptop na kuondoka zake hadi mjini. Alikuwa anaenda sehemu moja ya ofisi, kisha alipofika mida ya mchana saa 6 alitoka na kuja eneo tulilokubaliana kukutana. Nilikuwa tayari nimeshafika na alikuja na kunikumbatia. Tulikaa na kuagiza chakula, kisha wakati tunasubiri chakula tulikuwa tunaongea. Travis, sasa ya maisha hadi lini? Mimi ni mtu mzima sasa, nawe pia ni mtu mzima, tuna maamuzi yetu. Unaonaje tuseme ukweli kwa tunapendana? Sitaki kukaa mbali hivi na wewe.
Hakika na mimi nilitaka nikwambie hivi, nimechoka kuonekana mpweke na wakati mwingine nataka niwe kwenye kumbato na kuwa nakosa. Naomba tujiandae, mimi nitaongea na mama leo. Tena leo hii nimeshakuwa sasa.
Nilimkumbatia na kushika mkono wake kisha nikaubusu. Kisha nikamwambia, nitakuwa nawe kwa lolote lile, wakitukatalia tuondoke mbali pamoja. Travis alinibusu pia mkono wangu na kunishika mkono shavuni, kisha akaniambia,
hakika unajua sipo tayari kukupoteza maishani mwangu, Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu, na wala sipo tayari kukupoteza. Chakula kililetwa, tulikula kwa mahaba kabisa, ila Travis alikuwa ni mtu ambaye anajutia kwa alichofanya leo asubuhi, ila anashindwa kuliongea hilo, kwani litaleta mtafaruku katika penzi letu. Hapendi kuniona naumia, kwa hiyo yupo tayari kufanya chochote, hivyo aliamua kuchuna. Tulipomaliza kula, Travis alitoa leso yake na kunifuta kwa mahaba, na baada hapo tulikumbatiana na kisha tulishikana mikono na kwenda kwenye gari. Tukaingia na kuanza safari. Travis alinirudisha hadi nyumbani getini, kisha alinishusha hapo na tuliagana. Tulikisi na kisha aliondoka. Niliingia ndani moja kwa moja hadi sebleni nikamkuta mama.
Bianca, leo jioni mtoto wa babako mkubwa Andrew atakuja kukutembelea. Amekukumbuka sana anasema.
Nilifurahi kwani huwa nikiwa peke yangu nyumbani na kuwa bored sana. Hivyo nilienda mbio chumbani kwangu kwa furaha. Travis alipofika nyumbani kwao alipaki gari na kuingia ndani. Alimkuta shangazi ameketi sebleni. Kalisa alikuwa pembeni ya shangazi. Alipomuona Travis kaingia, shangazi akamwambia Travis,
mwenzako alikuwa anakusubiri muda sana, kwa hiyo nilimwambia utafika sio muda. Haya Kalisa, Travis kashafika huyo, mpokee sasa, uende huko chumbani mkaongee.
Travis alisimama na kumwambia shangazi,
kwani kuna shida gani? Aseme tu hapa, maana anataka nikaoge kisha na mazungumzo na wewe.
We Travis, sio vizuri, huwezi kujua anataka kuongea nini na wewe. Unataka hadi mimi nisikie?
Nyi vijana bwana,
Embu Kalisa nenda naye huko chumbani. Nenda naye mwanangu. Travis akamwambia,
subiri Kalisa, kama una jambo lingine tuonane baadaye, au ngoja nakupa dakika 10 tu kisha utoke.
Waliongozana chumbani kwa Travis wote wawili, huku nyuma shangazi alifurahi sana kuona hilo. Kisha alienda zake chumbani. Alikuwa na furaha.
Walipofika chumbani, Travis alimwambia Kalisa,
Haya, naomba uongee kilichokuleta, kwa maana usinipotezee muda na mambo mengi ya kufanya.
Kalisa alisimama maana alipoingia chumbani alifika na kukaa kitandani. Travis akamwambia,
Nakusikiliza.
Niko hapa kwa ajili yako Travis, nilikuwa na hamu ya kukuona ndio maana nimekuja. Pia nilitaka kukuambia na kupenda, umenidatisha na shughuli hiyo ulionipa, maana nilikuwa nakuchukulia kitoto. Wakati anaongea hayo, alikuwa kasimama na huku akiwa karibu na Travis akimpapasa papasa kifuani. Travis akamuuliza,
Umemaliza maongezi yako?
Sasa swali gani hilo Travis? Mimi nipo hapa kwa upendo, mahaba, kisha unaongea hivyo.
Hayo tu?
Ndiyo, ni hayo tu.
Kalisa, haya toka, nenda na kazi zangu please.
Siondoki. Yaani kitu gani ni muhimu unacho kuliko mimi? Travis alimshika mkono na kufungua mlango wa chumba chake kisha alimtoa nje na kumwambia, Travis alivua nguo na kwenda kuoga zake bafuni.
Bye.
Kalisa alichukia na kwenda kwa mama yake huku akiwa analia. Travis alipotoka kuoga alivaa simple na kutoka kaenda chumbani kwa mama yake akamwambia,
Mama, na mazungumzo na wewe.
Karibu. Haya, kaa hapa kipenzi changu, handsome wangu. Vipi? Kalisa ni mrembo sana eh?
Achana na huyo. Mi wala simpendi yeye.
Shangazi alishtuka. Nani unampenda eh?
Mama, nampenda Bianca.
Shangazi aliganda na kisha alimuuliza, Bianca yupi? Yupi tena baba?
Mama, Bianca huyu huyu unayemjua shangazi yako.
Shangazi yangu huyu huyu, mtoto wa kakaangu.
Huyu huyu ndio mama.
Travis, umechanganyikiwa wewe?
Hapana mama, niko sawa.
Yule ni dada yako, haiwezekani mbona?
Unaongea nini mama? Tayari mimi na Bianca yani hatuko hivyo, kwa sababu mimi na Bianca ni baba mmoja au ni mama mmoja.
Yule ni mtoto wa mjomba wako, ni ndugu yako kabisa.
Mama, Bianca ni binamu yangu, inaruhusiwa kumuoa, kwa hiyo usiniambie chochote mimi.
Shangazi alichanganyikiwa kabisa na kumwambia Travis, una nini mwanangu? Embu acha kuota hayo mambo jamani. Mbona kuna binti mzuri tu, huyu Kalisa.
Mama, siwezi kuwa na huyu Kalisa. Yaani mimi nampenda Bianca na nimeanzisha uhusiano naye muda mrefu sana, tangu niwe naye na mimi ndo nilianza kulala naye wa kwanza. Hivyo siwezi kumwacha kabisa. Ninampenda, nampenda kupita kiasi. Sipo tayari mama kukaa mbali na Bianca.
Shangazi alibaki kuduaa. Kwa nini lakini mmefanya hayo nyinyi watoto jamani? Yaani tutaficha wapi sura zetu sisi?
Mfiche nyuso zenu, msifiche, sisi hatujali. Kwa kweli tunachojua tunapendana tu. Hatupo tayari kuachana. Mkibariki sawa, msipobariki sawa. Ndio nimeshaongea, nimekupa taarifa tu mama. Umeniletea huyo Kalisa ukidhani mimi sina mahusiano. Sasa jua nimeanza mapema tu tangu Bianca yuko kidato cha 4 na nampenda sana kuliko chochote. Sipo tayari kutengana naye mimi.
Sipo tayari kwa hili mwanangu. Naomba kuwa na Kalisa mwanangu, usitutie aibu na kuomba mwanangu. Travis aliamua kuondoka huku nyuma akiwa amemwacha shangazi kachanganyikiwa. Shangazi alichukua simu na kumpigia baba, kisha alimwambia, naomba uje huku kutoka kazini, tuna mazungumzo. Alimpigia simu na mume wake na kumwambia, uje nyumbani mapema, kuna kikao. Alitoka na kumfuata Travis chumbani kwake na kumwambia, naomba sasa mwanangu usifanye hayo. Hayo ulianzisha, yani yatatuvunjia heshima sisi.
Mama, hujui kupenda sio? Mama, nimekuambia nimependa haswa. Kwa hiyo yani haiwezi kuruhusu mambo mengine. Siwezi kuruhusu pia nilimpenda aumie hata dakika. Naomba mama unielewe, japo wewe tu, kwani wewe ni mama yangu, unajua kuwa hupendi mimi niumie kabisa. Elewa nampenda mno Bianca. Huyo msichana wenu Kalisa simpendi hata kumuona. Naomba muelewe hivyo.
Shangazi alikuja kumkumbatia kisha alimwambia, shusha tempa mwanangu. Haya, jitulize kidogo ila usijiumize. Baada ya pale shangazi akamwambia, pumzika kidogo. Pumzika hapo mwanangu, sawa? Travis alipanda kitandani na kujipumzisha. Shangazi alitoka na alikuwa ameshavurugwa haswa. Alipotoka sebuleni mumewe baba Travis naye alikuwa anakuja huku akiwa ameongozana na Brian. Shangazi akamwambia baba Travis, nimechoka, nimechoka mimi jamani. Baba Travis alimkumbatia na kisha akamwambia,
haya, kaa kwanza, kuna nini tena mke wangu?
Yaani wewe acha tu mume wangu, sijui laana gani jamani.
Brian akaja karibu naye, kisha mjomba akamuuliza shangazi,
Laana kivipi? Nini kimetokea kwani mke wangu?
Wakati shangazi anataka kuanza kueleza, muda huo baba yangu naye akaingia. Mjomba akainuka na kumkaribisha baba.
Karibu shemeji, karibu sana nyumbani. Ingia tu kae.
Baba alisalimiana na mjomba kisha Brian naye. Baada ya hapo alipomtazama shangazi aliuliza,
Kuna tatizo gani kwani? Hata mimi sielewi, maana ndo tumefika hapa tumemkuta na hali, sijui nini kinaendelea. Dada, vipi, una nini? Hebu sema tujue basi.
Shangazi akataka kueleza, Travis akatoka na kumwambia,
Mama, usipate tabu, nitaelezea mimi.
Wote waligeuka na kumtazama Travis, kisha Travis akasema,
Sio kitu cha ajabu, ila mama wewe ndio unayakuza. Mjomba, nataka kuja kumchumbia Bianca. Hilo ndio lilomfanya mamangu achanganyikiwe.
Baba aliposikia aliinamisha kichwa chini na mjomba babake Travis aliinuka na kwenda karibu na Travis. Kisha alimwambia Travis,
Mwanangu, hebu tulia kwanza. Tulia wasikilize wakubwa.
Baba aliinua kichwa na kumwambia Travis,
Ni kweli siku hizi watu wanaoana mabinamu, lakini mwanangu Travis, sisi hatupo hivyo na wala hatutaki kabisa. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtazifanya familia kuwa maadui kabisa, na kingine mtaingiza laana katika ukoo. Bianca ni dada yako, usifanye kosa hilo. Naomba uweke kichwa chako sawa, mtoe kwenye kichwa chako na wala usije tena kurudia. Umenielewa?
Travis alidondosha chozi na kuwaambia,
Kondo mmeamua kututenganisha. Amjui sisi ni jinsi gani tunavyopendana. Ndio maana mnaongea hayo. Mnaelewa upendo unavyouma. Huu uhusiano tumeujenga miaka 4 sasa, unaenda wa 5. Leo itakuwaje? Itakuwa rahisi kusahau au mnataka mmoja kati yetu apate tatizo, sio eh?
Mjomba alimvuta Travis maana alikuwa akiongea kwa uchungu na machozi yakimtoka. Alimkumbatia na kumwambia,
Bas, bas, jitulize. Jipe muda, utaelewa. Sisi wazazi wenu tunawatakia mema tu. Hatuwatakii mabaya, tunawapenda wala hatutaki muumie.
Kwa nini nyie tu bado mmeshikilia mila za zamani? Si tunapendana jamani, tueleweni tunapendana. Alijitoa kifuani kwa mjomba na kwenda chumbani kwake kujifungia kwa akiwa analia. Wakati huo mimi sijui kitu gani kinaendelea kwa kina Travis, nipo tu na furaha zangu kufurahia ujio wa Gabi. Travis aliamua kunipigia simu, mimi nikapokea, lakini nikamsikia kwa umakini. Travis alikuwa analia. Travis, unalia eh?
Bianca, wametukatalia kuoana, hawataki tuwe pamoja, nawezaje kuvumilia mimi?
Nilisikia kama kuna kitu kimetenganisha ndani ya moyo wangu. Nilishindwa kuvumilia, nikaanza kulia. Nilikuwa namwambia Travis, siwezi kabisa kuishi bila wewe. Travis naye kwa akiwa analia akawa ananiambia,
Bianca wangu, nakwambia siwezi kukuacha hata waniue, sipo tayari.
Unaonaje leo tuondoke mbali na macho yao, tusiwaone kabisa na tusionane nao? Moyo wangu unauma Travis, unauma sana, siwezi kabisa.
Nitajitahidi tukimbie mbali. Naomba nipe siku 2 hizi niandae mazingira, kisha tunatoroka. Sawa kipenzi?
Nilimuitikia huku nikiwa nalia. Travis aliniambia,
Basi Bianca, usilie sana. Sitaki umie, nipo na wewe mpenzi. Sitaki chochote kile, wala huyo Kalisa wao simtaki.
Niliposikia hilo jina la Kalisa nikamuuliza, Kalisa ndo nani tena?
Oh, ni binti mmoja hivi, yani ni mtoto wa rafiki yake na mama. Sasa kwa kipindi ambacho hawajajua nina mahusiano na wewe, walikuwa wanataka niwe na uhusiano na huyo binti. Alikuwa anakuja hapa nyumbani na kujishindia shindia hapa na kujifanya kuja karibu yangu.
Ulishaanza naye kuwa na mahusiano au umeshalala naye?
Achana na hilo. Utambue tu kuwa sijawahi kumpenda mtu mwingine maishani mwangu zaidi yako. Naomba kuwa huru na mimi, kwani amini mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu. Nakupenda sana na sipo tayari kukupoteza kabisa kwenye maisha yangu yote.
Ulishawahi kufanya naye kitu chochote? Kuwa mkweli, si unanipenda? Travis alizunguka zunguka, mwisho alikuwa mkweli na kukubali.
Ndio.
Nilikata simu na hapo hapo nililia sana na kuumia mno. Nilijifungia mlango wa chumbani kwangu nikawa nalia tu. Travis alipoona simu imekatwa, alitoka mbio na kutoka nje. Alipita sebuleni kama upepo. Baba, shangazi pamoja na mjomba wote walipigwa na butwa na kuinuka kumfuata Travis. Travis alienda akawasha gari na kuondoka mbio. Baba, shangazi na mjomba wote wakaingia kwenye gari na kumfuata. Walielewa ameshavurugwa. Walienda hadi walifika nyumbani kwetu. Travis alishuka na kuja hadi ndani mbio akaingia chumbani kwangu. Alikuta mlango umefungwa kwa ndani. Alianza kugonga. Baba na shangazi wote na mjomba walikuwa sambamba nyuma yake hadi mlangoni na kukutana gonga mlango wa chumba changu.
Mama naye alikuja na kuwakuta wote mlangoni kwangu, Travis akiwa amechanganyikiwa analia kabisa. Mama akaenda kuleta ufunguo wa ziada. Alikuja akamwambia Travis, "Embu sogea." Alifungua mlango wa chumba changu. Walinikuta nimelala sakafuni huku nikiwa sijiwezi kabisa, nimelegea mno. Travis alikuja huku akiwa analia, akanibeba na kunikimbiza kwenye gari nje alipoliweka. Aliingia na mama pia aliingia kwenye gari ya Travis. Wao kina baba walikuja na gari lingine moja kwa moja hadi hospitali. Nilipokelewa na kutundikiwa drip. Travis alikuwa amekaa pembeni yangu kwa akiwa kaushika mkono wangu analia. Mama akauliza,
Kwani kuna kitu gani? Mbona sielewi hapa? Mbona Bianca iko hivi na wewe Travis unalia? Nini?
Shangazi naye alikuwa na huzuni sana. Shangazi alimwambia mama, watoto wetu wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda sasa, sijui unalijua hilo. Mama alishangaa na kumuuliza,
Bianca wangu au mnamzungumzia watoto gani?
Ndio hao hao wawili, Bianca na Travis, wote wanapendana na wanataka kufunga ndoa.
Hapana, haiwezekani. Sipo tayari kwa hii. Naomba mtoe Travis, muondoe hapa. Hapana. Kwa sasa hebu mwache kwanza, maana naona hali aliyonayo. Mume wangu, sitaki huu karibu tena. Kwa naomba wifi, mchukue mwanao na muondoke haraka.
Walianza kurumbana mama na shangazi. Travis akapiga kelele na kuwaambia,
naombeni mtoke wote hapa. Bianca anapigania maisha yake na nyie mnapiga kelele tu hapa. Hamjui mnaniudhi kiasi gani. Mpenzi wangu akipatwa na kitu chochote sitawahurumia, nawaambia sitaki. Wote nendeni, tuacheni wenyewe.
Baba alimuelewa Travis katika hali aliyokuwa nayo, hivyo aliotoa nje shangazi na mama, walibaki wanaume tu ndani. Mjomba alimkumbatia Travis na kumwambia,
tulia, kila kitu kitakuwa sawa, usihofu mwanangu.
Travis alikuwa analia na kumwambia baba yake,
baba, nimevuruga mimi mwenyewe, sijui kama Bianca atanisamehe tena.
Umefanyaje kwani tena? Umemfanya nini Bianca? Travis alianza kuelezea. Alimsaliti yule binti alikuja nyumbani ambaye anaitwa Lisa, ndo ambaye alikuwa naye.
Kwani amejuaje?
Travis alimjibu tu,
nimemwambia, nimejikuta naongea kila kitu baba, ni kitu kilikuwa kinaniumiza sana moyoni.
Bas, wewe ni mwanaume, tulia, mpe muda, mpe muda afikirie, kwa maana anakupenda, atasahau na kusonga mbele. Tulia hivyo hivyo.
Hukufanya kwa kupenda mwenyewe, ilikuwa kama shetani tu kakupitia, hivyo mpe nafasi.
Travis alikumbatiana na babake na kumwambia, nampenda sana Bianca, sipo tayari kabisa kumpoteza, kwa naogopa mno. Mjomba akamtuliza na kumweka sawa, kisha walikaa wakisubiri niamke. Nilipokuja kuamka walinitazama wote. Baba alikuja na kunikumbatia, kisha akaniambia,
unaendeleaje sasa hivi kipenzi?
Nilipomwona Travis nikamwambia, naomba kuongea na wewe. Baba na mjomba, naombeni mtoke nje na wengine wote, nataka kuongea na Travis.
Haya, tutokeni jamani, tuache waongee wenyewe.
Tulibaki peke yetu, wote walitoka nje. Nikamwambia Travis, unaonaje tuendelee na yani uendelee tu na huyo Kalisa?
Unasemaje Bianca? Unaelewa unachokiongea wewe?
Umewezaje kunifanyia hivyo mimi?
Hakika na hapa mbele za Mungu, yani siwezi tena kufanya hivyo, na nilichokifanya yani naomba tu unisamee, naomba unisamee sana. Bianca wangu, tupambanie penzi letu, tusilumbane wenyewe kwa wenyewe. Huoni penzi letu lipo matatani sasa hivi?
Limeshafika mwisho Travis, naomba ondoka, nenda kwa huyo Kalisa. Mimi sio lolote tena, kwanza ni dada yako. Ondoka. Niliongea kwa machozi yakinitiririka kwa uchungu.
Sipo tayari Bianca, na huku siko tayari kabisa.
Aliongea kwa akiwa amepiga magoti mbele yangu na kuomba msamaha nimsamehe.
Nisamehe sana Bianca mpenzi wangu.
Niliongeza kulia, nililia kwa sauti na kumwambia Travis, ondoka hapa, sitaki tena kukuona. Baba alisikia ile sauti niliyoitoa kwa hasira na huku nikiwa nalia. Kwa babangu alikuja mbio na kunikumbatia. Travis aliamua kuondoka mbio na kuchukua gari yake, aliendesha na kwenda mbali kidogo. Mama pia alikuja kunituliza. Wote walinipa moyo nitulie. Nilishindwa kujizuia, machozi yalikuwa yanatiririka muda wote na sijui Travis alikuwa ameenda wapi. Mimi nilitoka hospitali na kurudi nyumbani. Nilikaa wiki nzima bila kujua alipo Travis, na nyumbani kwao pia walikuwa wanamtafuta. Mimi pia nilikuwa na huzuni sana, natamani kujua alipo, ila moyo ulikuwa unaniuma sana. Nikawa nalia tu muda wote. Ilipita miezi hatujui alipo Travis. Mama yake anishangazi aliumia sana na kunilaumu mimi ndo chanzo.
Travis alibadilia hata laini yake ya simu, alikuwa mbali na maisha yetu. Aliamua kuishi huko, ila alijifanya ana furaha lakini hakuwa na furaha. Alikuwa akitoka kazini lazima akanywe pombe. Alipanga nyumba na kuwa mbali huko na maisha yetu. Na mimi nilikuwa nyumbani kwetu nikisoma chuo, lakini nilikuwa sina raha, muda wote nilikuwa nalia tu. Travis alikuwa hana hata raha hata kidogo, ila alikuwa anajikaza kwani yeye ni mwanaume. Mimi nilikuwa nashindwa, hata kuna muda nilikuwa nampigia simu japo kwa simu yake ilikuwa haipatikani tena, hivyo nilikuwa naishia kulia tu. Nilikuwa nalaumu hivi ndivyo nilivyotimiza ahadi zangu, lakini baadaye nikaanza kumlaumu, kwa kweli hivi ndivyo ambavyo ametimiza ahadi zake. Kweli Travis umenikimbia, umeenda mbali sasa, mimi naishije mwenyewe? Mpaka mama alikuwa akiniona nikiwa na huzuni, alikuwa anaumia sana kwa kweli. Familia yote haikuwa na furaha tena. Siku moja baada ya miezi kupita, Travis alirudi nyumbani kwao akiwa kaongozana na mdada mmoja ambaye kiumri alikuwa kamzidi yeye, na kuja kuwatambulisha, huyu ndo mke wangu mtarajiwa. Shangazi alichukia japokuwa alikuwa kamisi sana Travis, ila alichukizwa na huyo mwanamke. Baada ya huo utambulisho, shangazi alimwomba Travis waende kuongea kidogo. Travis alikubali na kufuatana na mama yake chumbani kwake. Kisha mama aliufunga mlango na kumwambia Travis, unatufanyia hasira sio?
Mama, kwa nini niwafanyie hasira eh? Kwa kuwa tulikuzuia wewe na Bianca msiwe pamoja, ndio ukaenda kutuletea huyu mzee. Mama bwana, mi mambo ya huyo Bianca nilishasahau kabisa. Nilienda mbali kabisa kwa ajili ya kusahau. Sasa leo nimekuja na huyu sio ndugu yangu. Huyu ananipenda na nampenda. Huyu je, unanikatalia?
Hatumtaki huyo mzee. Hemu mtoe hapa, nataka upate msichana kwendana naye, sio huyo mzee mwanangu jamani.
Sasa kila chaguo langu lina kasoro. Okay, sawa. Sitokuwa na mwanamke yeyote na chaguo lako sipo nalo tayari.
Kisha Travis aliondoka na kwenda chumbani kwake. Yule mwanamke mtu mzima alikuwa anaitwa Rita. Akainuka na kumfuata chumbani Travis. Huku nyumbani niliposikia kuwa Travis karudi, nilitamani nikamuone japo sura yake tu, kwani nampenda sana bado. Nilienda mpaka nyumbani kwa shangazi, ila sikuingia ndani. Nilikaa kwa nje nikisubiri japo atoke tu nimuone. Nilikaa hapo kwa muda hadi Travis alipotoka. Alikuwa na huyo mwanamke. Waliingia kwenye gari na kutoka nje. Nilikuwa nawachungulia kwenye ukuta. Walipotoka na kulitoa lile gari lilikuwa na tinted. Mimi sioni ndani ya gari, ila Travis aliniona na alitaka kunifuata. Nilipoona ile gari inakuja, niliamua kukimbia na kuondoka zangu. Travis aliponiona nimepotea, alishuka kwenye gari na kuanza kulaumu huku akisema tu,
unavyodhani ni rahisi kusahau, sio rahisi.
Kisha aliingia kwenye gari na kuondoka zake. Huko ndani aliwacha shangazi akiumia tu. Mjomba akamwambia,
mke wangu, huyu mtoto yani umeshamfanya tuchukie. Yani kwa sasa hatuna cha kufanya. Yani turidhie tu amuoe tu huyu mama kama anampenda.
Shangazi alikasirika na kumwambia mjomba, hapana, sipo tayari kwa hilo, hata iweje nitahakikisha amuoi.
Uone tunaonekana tuna tatizo sisi mke wangu.
Liwalo na liwe, mi mwanangu atoa mwanamke ambaye nitamridhia mimi. Mjomba alikasirika na kuinuka, kisha akamwacha mwenyewe shangazi hapo. Shangazi alikuwa akijiongelea mwenyewe tu. Hayo yote kasababisha Bianca mpuuzi kamleta mwanangu kwenye matatizo. Travis aliondoka na yule mwanamke, kisha alienda kuanza process za kumchumbia tena bila kuwapa taarifa wazazi wake. Mambo yamekuwa mambo. Travis ameleta mtu mwingine kumtambulisha nyumbani, tena ni mama, yani mamake anamuita mzee. Lakini Bianca ni kama vile bado hajamsahau Travis. Na hapa Travis anaenda kufanya utaratibu kwa ajili ya kumchumbia huyu mwana mama Lisa. Mimi sijui itakuwaje, lakini tukutane kwenye sehemu ya tatu kupata majibu ya maswali yako. Kumbuka tu, mimi naitwa Karen Steve, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo mpendwa, ili basi uwe mwanafamilia na usipitwe na story tamu kama hizi. Bye. Karibu tena kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu, lakini nizidi kukuomba sana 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 kipenzi changu, kama bado hujasubscribe fanya hivyo basi, bonyeza na alama ya kengele ili tuwe tunaenda sambamba. Kumbuka hapa ni back to back, yani hatupoi wala hatuboi, ni mwendo wa simulizi asubuhi, mchana na jioni, ni kama dozi vile. Karibu tuendelee kwenye sehemu yetu ya tatu.
Travis alipomchumbia alianza kujiandaa kwa harusi. Alikuwa na haraka sana bila hata kumshirikisha mtu yoyote. Ilifika siku ya harusi na ndipo tuliletewa taarifa na mwaliko. Mjomba alichukizwa sana. Mwisho alimlaumu sana shangazi na kumwambia, wewe ndo chanzo cha yote haya, leo mwanangu amepotea. Sio mimi, haya yote wa kulaumiwa ni Bianca na wala sio mimi, kwani Bianca ndio alianzisha huu ujinga. Mtoto wa watu anakosa gani? Na wakati ulimkataa. Sasa mwanao leo kaenda kuwa sehemu nyingine, lile zee, na wewe ndo chanzo. Yani angemwoa huyo Bianca unavyodhani ingetokea nini? Ona leo ji mwanamke kubwa, yani se, yani kiukweli mmeniudhi sana nyie watu, bado mna imani za ovyo eti binamu haolewi. Wapi yule Bianca na undugu gani sasa na Travis? Hukumzaa wewe wala sikumzaa mimi. Sasa hapa undugu gani hapo? Ni upuuzi tu, wewe na hao wenzako wamesababisha haya. Haya, twendeni mkashuhudia huyo mzee anaolewa na mwanetu. Kwa kweli hili I say fedhea kubwa sana. Yaani ningejua ningemruhusu na mwanangu kuwa na Bianca. Mimi nikiwa chumbani niliumia tena upya baada ya kusikia kuhusu hiyo harusi ya Travis. Moyo wangu uliniuma kama kuna mtu kaulalia alafu anauchanachana na viwembe. Nililia sana, nilikuwa najipa moyo tu, lakini sasa leo ndo kaenda kwa mtu mwingine, yani nampoteza mazima. Ilipofika muda wa kwenda ukumbini, watu wote tulijiandaa na mamangu pia pamoja na baba walijiandaa. Baba alikuja na kunigongea mlango. Aliniuliza tu, Bianca, uende ukumbini? Siendi baba. Nilikuwa nalia tu ila sikutaka baba ajue, hivyo nilijikaza na kumjibu, mwache apumzike, sitaki aumie, twende sisi. Mama alimjibu na nilisikia wote wanaondoka. Niliendelea kulia, wao hawakuwa wanajua kama nalia ndani. Niliumia sana. Walienda ukumbini, shughuli ilianza. Wote walikuwa hapo, hadi baba mkubwa na mtoto wake Gabi. Shangazi alikuwa na raha, mjomba pia, na wengine walibaki na mshangao tu. Na mimi nilijiba na kutoka nikaenda hadi ukumbini. Nilikaa nyuma nikiwa nimechanganyikiwa na watu wasionijua. Ili nishuhudie tu, asikwambie mtu, inauma, tena inauma sana. Nilimwona Travis akiwa hana raha hata kidogo. Alikuwa kama analazimishwa, ila sikujua nini kilimkuta. Hadi muda wa kulishana keki ulifika, nikaona niondoke. Nikarudi nyumbani kwetu, nikajiambia tu nahitaji kuwa jasiri, sihitaji tena kulia kwa maana najiumiza tu. Maana nilikuwa nimepungua sana, nilikonda mno. Ile shughuli ilipita na Travis alienda na mkewe na wazazi wake walirudi nyumbani. Siku iliyopita asubuhi yake niliamka na kumwambia baba, nahitaji kwenda Arusha nikafanye practice huko, nimeomba. Baba alinielewa tu kuwa nahitaji kupata nafasi ya kuwa mwenyewe, hivyo akaniambia sawa, ila ukishindwa niambie tu mwanangu, nitakuja kukuchukua sawa? Usiogope baba, nimeshakuwa tayari, naomba tu ridhaa yenu nitoke kwenu nikaanze kujitegemea na mimi. Nilijiandaa na siku ilipofika niliondoka na kwenda Arusha, nikaanza huko kujitolea kufanya kazi. Hakika nilikuwa nimeumizwa sana, sikuhitaji tena hata kusogelewa na mwanaume, kuambiwa neno na kupenda. Nilikaa hapo miezi miwili, walipenda nifanye kazi, wakanipa ajira, nikawa nafanya kazi hapo. Nilipanga chumba na baba alikuwa ananiwekea hela kwenye akaunti yangu, hivyo nilikuwa naishi bila wasiwasi wa kifedha. Nilipoanza kupokea hela yangu nikamwambia baba, basi sasa hivi naingiza pesa na mimi, wacha nione naweza kutunza pesa au vipi, nijue naweza kutumia vipi ili nifurahie matunda yangu. Baba alifurahi na kuniambia, nitakuja kukutembelea ili nione unapoishi ni wapi na je kuna usalama. Nilikuwa naanza kupata amani nikiwa huko Arusha. Asikwambie mtu, nilikuwa nafanya kazi sana. Nilikuwa sijipi mapumziko kabisa. Sitaki kumfikiria kabisa Travis, kwani nilikuwa najisemea yeye hakuweza hata kunifikiria. Kwa nini mimi tena nimfikirie yeye? Kwa kweli nilikuwa mfanyakazi hodari, na Travis walitoka kwenye fungati yao na kurudi nyumbani. Travis alishakuwa na nyumba yake mwenyewe, kapanga, hivyo alifika hapo, waliishi wenyewe na maisha yao. Shangazi naye alikuwa anamlaumu tu na kulaumu watu ovyo. Mjomba alimlaumu yeye mwenyewe. Hakika maisha yakuwa na furaha kabisa, walipoteza furaha. Siku zilienda, maisha yalisonga. Baba alikuja Arusha kunitembelea. Alifurahi sana kunikuta naishi kwa amani tena. Na baada ya hapo baba aliondoka na kurudi zake Dar, akaniacha nikiendelea na maisha yangu. Siku moja nikiwa niko busy na kazi zangu nyumbani kwangu, nafanya kazi kwenye laptop yangu, nilisikia simu yangu inaita. Nikaichukua na kuitazama, ni namba ngeni. Nikaona niachane nayo, sitaki kupokea namba ngeni.
Nilifanya kazi zangu na nilipomaliza kufanya nikaenda zangu kufanya mazoezi. Baada hapo nilienda kuoga na kisha nikala chakula na kwenda kitandani. Nikiwa na simu yangu na peruzi tu, nilikutana na ile namba ilipigwa tena. Nikajiuliza huyu nani? Sijui ni nani, achana naye tu. Nikaamua kulala hadi palipokucha tena. Niliamka na kujiandaa kisha nilienda zangu kazini. Nikiwa kazini tena simu iliita, namba ile ile, nikaona ngoja nipokee. Hello?
Hello.
Habari?
Salama, sijui uko ulipo.
Nilisikiliza sauti ya mtu, lakini ni kama sauti ya mtu ninayemjua kabisa. Nikaendelea kumjibu, salama, samani, nani wewe mwenzangu?
Umenisahau kirahisi hivyo?
Nimekusahau kwani unanijua mimi?
Kwa nini nisikujue? Nakufahamu kabisa na ndio maana nimekupigia.
Usinipotezee muda tafadhali, nipo kazini hapa na nina kazi nyingi zinanisubiri.
Okay. Kazi nyingi ndio zinasababisha sikumbukwe, sio?
Embu niache bwana. Niliona vyema nikate simu, nikaendelea kufanya kazi zangu hapo ofisini. Mpaka muda wa kwenda nyumbani tena ulifika, nikaondoka zangu na kwenda nyumbani. Nilipofika nilijiandaa na kwenda mazoezini kisha nirudi zangu nyumbani. Baada ya mazoezi nilirudi nyumbani nikawa napika chakula. Lakini nilikuwa nasikiliza mziki kwenye earphone. Mara tena simu iliita namba ile ile, nikapokea na kumuuliza moja kwa moja. Uwe nani? Na unataka nini kwenye simu yangu? Sitaki kabisa usumbufu wako jamani.
Mimi ni Travis.
Nilishtuka na kumjibu, sasa utani. Embu acha utani, mimi nina mambo mengi. Sipendi utani wa design hii. Kisha nilikata simu. Nikawa naendelea kufanya kazi zangu. Haikuchukua muda namba ile ile ikaita tena. Nikaipokea tena kwa ukali. Sipendi usumbufu, acha utani. Yaani acha utani wa design hii kabisa na uniambie shida yako ni nini na wewe ni nani?
Mimi ni Travis. Shida yangu ni wewe Bianca.
Nilishika moyo ulikuwa unaenda mbio na ni sauti ya Travis kabisa.
Najua hukutarajia kunisikia, ndio maana umepatwa na mshtuko, sio? Ila Travis ni yule yule, hajawahi kubadilika. Labda ubadilike, lakini hata ukibadilika Travis hawezi kubadilika, moyo wake ni ule ule, hivyo anajua anachokitaka. Bianca, najua umeenda mbali ili niwe mbali na macho yako, ila moyo wako upo kwangu.
Nani kakudanganya mume wa mtu? Mimi hapana, usinidanganye. Sawa mume wa mtu?
Sijawahi kujidanganya hata siku moja. Niliwahi kujidanganya mara moja tu na nilishasahihisha kwa kuongea ukweli. Lakini sasa hivi nakuambia wewe unanijua mimi na bado nakuamini hata uende wapi.
Sawa, ila mimi sikuamini wewe. Hivyo acha kujipa imani ambayo haipo kabisa kwangu.
Bianca, nakupenda sana. Nilikupenda mwanzoni, nakupenda sasa na nitakupenda hadi milele.
Hujawahi kunipenda, hunipendi na hutonipenda. Ishi maisha yako. Kwanza unawezaje kuongea uongo na ukiwa tayari una mke? Acha unafiki.
Unaweza kuongea chochote kwa kuwa hujui chochote. Nitakuja niongee na wewe na nitakwambia kila kitu.
Niliona ni bora kukata simu tu, ananiumiza moyo wangu. Kisha niliinamisha kichwa changu, nililia sana, kwani alinitonesha kidonda changu. Niliumia mno. Kisha niliamua kulala kwa muda kidogo ili nisahau iliyotokea, maana moyo ulikuwa unaniuma sana. Baadaye niliamka na kwenda kujimwagia maji, kisha nilijiandalia kitu kidogo cha kuchoma tumbo. Baada ya hapo nilipanda kitandani kulala, maana muda ulikuwa umeenda sana. Hatimaye siku nyingine tena ilikuwa imekuja. Nilikuwa na amani zangu. Niliamka na kwenda zangu mjini. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya mapumziko mwisho wa wiki. Nilifanya manunuzi ya vitu vya jikoni pamoja na vitu vyangu vya ndani, yani vipodozi. Nilitoka hapo nikaenda saluni kusuka nywele zangu. Nilisuka nywele za vitunguu, nilizipenda mno. Kisha nirudi zangu nyumbani nikiwa na furaha. Nilipofika niliingia jikoni. Napenda sana kujipikia mwenyewe. Japo kwa baba alitaka niweke msaidizi wa ndani, ana hofu na afya yangu, kwa nilimtoa wasiwasi kwamba nitakuwa sawa tu. Nikiwa jikoni napika, nilikuwa nimevaa boxer yangu na juu nilivaa t-shirt na masikioni nilikuwa nimeweka earphone. Nilikuwa nakula mziki taratibu. Nilikuwa napika huku nacheza mziki. Nilikuwa najiparaa mwenyewe. Kumbe kuna mtu alikuja akawa anagonga sana mlango. Alikuja dirishani akawa ananichungulia tu bila mimi kujua. Nilipokuja kugeuka nilikutana naye uso kwa uso. Nilishtuka. Sikutarajia kuonana naye kabisa. Nikazima jiko na kwenda kufungua mlango aingie. Alipoingia kumbe alikuwa ni Travis. Nilipofungua mlango nikaondoka kwa hasira. Travis aliniwahi na kunikumbatia kwa nyuma. Alinihold tight kwa hisia kali, kisha alinibusu shingoni. Unafanya nini hapa? Na umewezaje kufika hapa? Wewe ni mume wa mtu.
Kila kitu Hakikosi majibu. Tulia kidogo. Nimemisi sana joto lako, nimemisi vitu vingi sana Bianca.
Tayari umeoa, kwa nini unamisi vitu vilivyopita? Uzoei vipi eh?
Bado sijaoa na sio mtu, yani sio mtu wa kuoa haraka, na sio muda nitaoa tu, na mke wangu wa halali ni wewe tu, kwa hiyo jiandae.
Nilishtuka na kumgeukia usoni kisha nilimwambia, unapenda kuongea uongo sio? Sasa siku ile pale ukumbini yalikuwa maigizo?
Ni kweli yalikuwa maigizo, na nilitaka nione jinsi gani unavyonipenda, na kingine nilitaka kumuonyesha mama na familia kwa ujumla kuwa hawawezi kunichagulia mtu wa kuoa.
Nilimchapa kibao na kisha nikamwambia, unajua jinsi gani niliumia? Unajua jinsi gani nimeumia? Yaani nimesema vibaya kwa mimi ndo chanzo. Ondoka, kumbe ulikuwa unacheza na hisia zangu. Nimekuwa nikilia kila siku kwa ajili yako, hata jana nimelia. Nilikuwa napitia vipindi vigumu peke yangu. Kumbe unanichezea na unacheza na hisia zangu. We Travis, ondoka. Nilimsukuma aondoke na nilianza kulia kwa hasira, na huku nilikuwa namwambia aondoke. Ondoka Travis, ondoka.
Travis alikuja kunikumbatia kwa nguvu kwa akilia na kuniambia, yameisha basi. Haya Bianca.
Nilikosa nguvu nikajiachia hadi chini. Travis alikuwa kanikumbatia tu. Tulikaa chini huku nalia, naye alikuwa amenikumbatia kwa nguvu huku akiwa analia. Alinibembeleza sana na kuninyanyua kisha akanipeleka chumbani. Alinilaza kitandani. Alianza kunibembeleza kwa mahaba. Alinibusu kila sehemu na kunipapasa. Alikuja usoni kwangu na kuanza kunibusu mdomoni. Akanibusu mara mbili, mara ya tatu. Akaanza kuzinyonya lips zangu. Aliniweka vizuri na aliniweza, kwani alijua kuninyonya romance. Kisha alikuwa akizipapasa chuchu zangu. Mwisho alianza kuzinyonya vizuri sana. Alizishika vizuri na kuzifyonza kama embe dodo. Ndipo alipoamsha hisia zangu na nilikuwa na uchu hatari. Nina muda sijaguswa. Nililegea hatari. Nilikuwa naema tu kwa kasi huku nipo full romantic. Niliinuka na kupiga magoti, nikaweka kifua chini. Huku nyuma nilisusa kila kitu. Travis alichomoa mashini na kuingiza taratibu kwa kiunguruma. Yes. Kisha alianza kufanya shughuli yake. Hatari, nililia kwa raha na hivi nilimisi. Acha tu, nilikuwa natoa sauti za mahaba. Travis, usinifanyie hivyo tena. Utakuja kuniua mwenzako. Nilikuwa naongea huku nalia. Travis alikuwa anaendelea tu. Travis, nakupenda sana.
Nakupenda pia Bianca.
Maisha yangu yapo mikononi mwako. Ukirudia tena huo mchezo wako utaniua na kuapia.
Sitokuchezea tena huo mchezo, sitofanya tena. Nisamehe mpenzi wangu, na kuhitaji kama pumzi yangu.
Alikuwa anaendelea kushughulika hadi raha alijua kunipa. Hadi anakuja kupisi nilikuwa nipo hoi tayari. Alinikumbatia na kuniambia,
twende da. Naenda kukuoa mbele yao, wataki wasitaki, nataka yani wajue kuwa mimi na wewe ni mke na mume na tunalala kitanda kimoja.
Nilimkumbatia na kumwambia, Travis, na mamako itakuwaje? Maana najua hanitaki.
Ataki asitaki, yani naamini wewe ni wa kwangu, wewe tulia hivyo hivyo. Nilivyoamua mimi ndio hivyo, hata mjomba hataingilia mziki huo.
Nilibaki kumtazama tu, tayari tumesharudia penzi letu upya. Hakika mapenzi ni hisia nzuri sana. Mapenzi ni ya watu wawili na yakiingia mtu mwingine ni ngumu sana kutoka. Ukipenda mtu ukweli hata iweje, kutoka moyoni ni ngumu sana. Ni kazi sana kumtoa mtu ambaye umempenda, kama ambavyo mimi na Travis tulivyokuwa tunapendana. Tulienda kuoga pamoja na kisha tuliandaa chakula tukala. Ilikuwa ni raha sana, hasa kwa wapendanao. Travis alinishika kwa upendo mkubwa. Muda wote alikuwa anataka anikumbatie tu, anitazame mimi tu. Aliniambia,
huwezi amini, miezi yote hiyo nimeishi kwa tabu sana mpenzi. Nilikumisi sana, nilitamani kumbato lako, lakini nitalipata wapi? Ulikuwa mbali na mimi. Nilikuwa nahisi baridi bila wewe, nilikuwa nakuhitaji kila muda, kila saa, lakini ulikuwa mbali sana na mimi.
Nilimshika mkono na kuubusu kisha nilimwambia, Travis, nakupenda sana. Niliogopa sana kukupoteza, lakini nilijua tayari wewe sio wa kwangu. Ndio maana nikaamua niondoke mbali zaidi mpenzi, ili nisizidi kuumia, kwa maana nikiwa hapo nyumbani da kuna kumbukumbu zetu nyingi sana. Pia hata sikutaka tena kuiona familia yetu, ba mkubwa, shangazi na wengine kama Gabi na Brian. Nilikuwa naumia mno. Kumbe bado wewe ni wa kwangu Travis, na furaha sana upo karibu yangu. Niliongea kwa furaha hadi machozi yalinitoka. Tulijua kupendana sana, hivyo tulipumzika kwa siku kadhaa hapo Arusha.
Ilikuwa ni full mahaba mazito hadi siku ya kwenda Dar ilipofika. Hakika ilikuwa ni raha. Tuliingia Dar na kwenda moja kwa moja kuandikisha ndoa. Hatukuwapa taarifa nyumbani, huwezi amini, hadi siku zilipokaribia ndipo Travis aliwapa mwaliko kwamba anafanya anniversary ya ndoa yake. Siku ilipowadia ndoa yetu tulienda uwanjani, yani sehemu ya open space, palipambwa vizuri sana na padri alikuja. Muda ulifika, wageni waalikwa, ndugu jamaa wote walitokea. Mimi sikuwa nimefika nyumbani tangu nitokea Arusha. Tulifikia hotelini. Hivyo hata siku hiyo nilitokea hotelini nikiwa nimependeza sana. Hawakujua kama ni mimi, nilijifunika shela usoni, ila walishangaa tu kamwili ni kadogo. Nikapita hadi mbele tukaanza process za kufungishwa ndoa. Pale ndipo wakasikia anatajwa majina yangu, navalishwa pete na Travis, kisha na mimi namvalisha pete Travis. Watu walifurahi sana, hadi Brian alifurahi, mjomba pia, baba naye alifurahi, baba mkubwa alifurahia na yeye. Tulipomaliza ndo akamuuliza Travis,
Mbona hii ndoa ni ya pili Travis?
Travis alielezea yule mama alimpokea na kukaa kwake.
Yule mama mimi nafanya naye kazi. Nafanya kazi ofisini kwake na hana tatizo kabisa. Nilimwomba na alikubali hilo, kufanya hiyo picha kwa makusudi tu ili niwaonyeshe, na wala hatukuwa tumefunga ndoa kabisa.
Nilifurahi kusikia hivyo, na mama mkubwa alikuja kunikumbatia na kuniomba radhi, kisha alinipokea kwenye familia yake. Mama pia alifurahi, kisha tulienda ukumbini kusherehekea. Tulipotoka tulienda honeymoon Zanzibar. Kwa kweli ilikuwa ni furaha kubwa maishani. Tumekaa huko kama wiki moja. Tuliporudi tu nilijigundua nimeshakuwa mjamzito. Jamani, ilikuwa raha sana. Hatimaye ndoa imejibu. Tulikuwa na furaha mno. Maisha ya kwangu na Travis yamekuwa ya furaha. Hatimaye mimi na Travis ni mume na mke. Funzo. Wazungu wanasema what is yours will always be yours. Kile ambacho ni cha kwako siku zote kitakuwa cha kwako. Penzi huwa linapiganiwa. Simaanishi ubebe mapanga, mashoka na silaha kwa ajili ya kupigana na mtu anaingilia penzi lako, lakini upendo wa dhati unapiganiwa na upendo mwenyewe. Yaani endapo unampenda mtu, huna haja ya kutumia nguvu nyingi kwa kuaminisha watu kama unampenda, bali matendo yako juu ya yule mtu ni silaha tosha kuonyesha ni jinsi gani unampenda mtu yule. Angalizo lingine na funzo lingine, sio kila anayefanya kosa ni mkosa. Wakati mwingine mazingira ya makosa yanatengenezwa na watu ambao sio rahisi kuwagundua kwamba nia yao ni wewe ukosee. Upendo wa dhati unasamehe, upendo wa dhati unasahau, na upendo wa dhati milele unatunza kumbukumbu zilizo nzuri. Kwenye mapenzi kugombana kupo, lakini tu tumia upendo wako mzuri kuficha yale makosa kwa mwenza wako. Nia na dhumuni, wote mfurahie penzi. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila zinapotoka. Nilikwambia hapa ni back to back, yani ni asubuhi, mchana, jioni, mwendo wa simulizi tu. Tukutane kwenye nafasi nyingine tena. Kumbuka, mimi naitwa Karen Steve. Bye.